Miaka 7 yote, miaka 7 yote bro, miaka 7 yote.
Babe, si ona.
Hai.
Ona, hebu tuende home.
Huyu mtoto ni karibu 5 months, 6 months. Mi nitajua kweli ni wangu kama hii mambo inafanyika hivi.
Sasa hizo ni gani? Si hata unajua mtoto ni wako.
Kujua nilikuwa najua hivyo, lakini mpaka wa leo mambo ya
Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it, guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Sasa ni mambo, siniwasumbue dakika moja, sina ubaya, dakika moja tu mkubwa. Sorry sana, mko fiti? Kuna tu support naomba, sina ubaya.
tuko poa,
Mimi ni content creator tu, ama niseme mimi ni YouTuber. Kama mko familiar sana na mshaiona hii face before kwanza?
Mm. Hebu
labda madam wewe anaishi.
Sijaiona.
Uliona pale? Na nyinyi wa Kenya?
Sisi ni Wakenya lakini unakaa familia actually.
Unajua sasa mambo ya mtandao sana.
Mjuaje hii sura shule? Unajua Khaligraph?
Unakaa eh.
Otile Brown?
Otile namjua.
Hapa ni mimi tu ndio mjui. Na mimi ni wa home, mimi ni wa home.
Mrembo wangu anapenda hizo wimbo sana.
Mnatoka around?
Eh, yeah.
Tunatoka around ndio tunapeleka mtoto clinic.
Okay.
Eh.
Hii kama mjui hii sura mnaniangusha bana.
Unakaa familia.
Hadi huko Nigeria natambulika, huku kwetu sijulikani hadi nyumbani jamani.
Mi unakaa ni kama nishai kuona mahali.
Umesikia Comrades Flavour mali?
Ndio hiyo jina. Ndio alikuwa
Oh.
Umeisikia sikia?
anatafuta eh.
Eh.
Si ni mimi bana.
Eh, oh.
Na mimi naomba subscribers. Hata nafaa
Wale
Oh.
niwapande.
wale unajaribu wapenzi.
Fahamu? Hey, hata hatuharibingi sana, ni watu wanajiharibia. Unajua mapenzi nao watu wakisema tunaharibu, mi naona wanajiharibia.
Mm.
Juu unaweza pata saizi ukipata mwanaume ndiye anacheat na nimekuonyesha kwa simu, nani wa makosa, mimi, yeye ama wewe wa kutafuta?
By the way, hiyo nayo ni ukweli. Ni huyo mwanaume mwenye anacheat.
Si ni mwenye anacheat. So huwa hatuharibu sana, ni ile tunajaribu juu siku hizi mapenzi imekuwa ngumu kusema kweli.
Eh.
Watu wanalia.
Eh,
Nikikuonyesha hapa inbox yangu, watu wanalia mapenzi, watu wanaachana daily.
kila mahali.
Hata ndio maana naulizanga hata watu wa mimi kama nyinyi for instance. Yaani mmekaa olo
Tumetanga miaka karibu 7.
Seven. Seven.
7 7 good years.
Mm.
Miaka 7.
Tumezeeka zeeka.
Siri ni gani?
Thank you.
Congratulations guys, but amkai bana. Unajua watu wa saba unapata wamechoka.
Ah, Hapana.
Pata mtu hata unapata 7 good years.
Ni God manze. Mm.
Na mmeachana mara ngapi kwa hizo 7 years?
Wah.
Ni mara mingi, 7 times.
Kisirani imekuwa kuwa tu kidogo. Lakini hakuna ule
Bamini kama ako na ukweli fulani unataka hutaki aseme mara ngapi?
Hapana. Ni
10 times.
tatu hivi.
Hadi ukaenda nyumbani.
Ah, nyumbani na sijafika bado.
Ama ya kukosana kwa bedroom tu mtu ana fake out nini.
Eh, sijakosa, sijafika hiyo ya kufika nyumbani.
Nini unadhani inaweza kukufikisha hapo ya nyumbani?
Ah, cheating aki.
Kwa hamwezi forgive cheating na vile watu ni washerati huko nje. Uko tu
hata sio kukosa kuleta chakula chiti tu.
Cheating, we. Unajua hata unajua hata usipoleta chakula bado tutavumiliana,
mtu akicheat huwezi mforgive.
Unaweza vumilia.
inaeleweka saa zingine.
Au uko sure hata utavumilia mama. Hebu mkono yako hivi. Hii si mkono ya kuvumilia shida.
Kwa nini?
Hii ni mkono ya pesa hii.
Kwani mkono ya kuvumilia inakaanga aje?
Mkubwa akikwambia saa hizi, eh?
Mm.
Mkono za shida ni kama hizi. So unaona tu blisters.
Sasa
Wewe ni ya mkubwa. Ni pesa ishawanyoosha. So unaona hizi. Akicheat huwezi nini?
Hey, kucheat nayo ni ngumu.
Lakini labda atashaicheat huwezi tu.
Kama sijui maybe. Lakini kama ni hapana.
Undo first one.
Huyu wa pili.
Sijui nilete DNA kipimo mwanaume na.
Ah ah, usikuwe hivyo.
Oh, ni juu ya weupe.
Eh?
Ni mamake.
Yangu hiyo.
Naona. Hebu niangalie kitu wanafanana na baba yao ni gani?
Mtu hata ya bwana.
Big boy ama ni girl?
Hata macho huoni.
Girl.
Ni girl, oh.
Mm.
Hata macho si yangu.
Hata mapua.
Nichukue mashine. Nichukue mashine.
Chukua chukua haraka haraka.
Kushua hamta fake.
Hatuwezi fight.
Hey. Ndio upate hiyo naogopangu. Upate mwanaume atupe mtoto huko aseme kumbe umekuwa ukinipiga.
Hii hapana. Hiyo haiwezi,
Nitupe kwa gari lami barabara.
Baadaye ukaipata mtoto si wako vile mnapendana hivi. Unaweza fanya nini?
Mm.
hata haiwezi kuwa.
Lakini usitupe mtoi, mtoi ni innocent.
Mm.
Hata haiwezi kuwa.
Assuming
Tunajaribu kufikiria naweza fanya nini.
Nikaa naweza achia Mungu.
Naona vile mshapendana hivi. Aki wanawake, mbona mnafanyanga watu hivyo?
Wanawake wagani?
Nyinyi.
Mimi sijafanyia mtu
Unapata bana,
Lakini huu wangu
yoyote.
unapata mtu amejidedicate.
amekuwa muungwana.
Alafu unapata tu bado.
Si wote. Unajua ina depend pia.
Aki ukiwatch hizi content, hadi watu walisema naonea wamama.
Ina dependingi pia na vile mmekubaliana. Unaona kama mko kwa ndoa na you people are not even consistent with each other.
Consistent in which manner?
In a way that unapata tuseme kama for example with my husband here, unapata maybe he's not okay financially. I'm there to nag. Unaona? Na kama ni kunag hivi. Sasa unapata nikinag. What are we doing?
Are you digging in real sense pia? Maybe anakuwa nani?
Hmm?
Anakusumbuanga sana.
Yeah,
Pesa inabakingi kwa M-Pesa ama
Usichome.
kwa
inatokanga?
Usichome.
kusumbua si mchache.
Lakini literally ladies we are meant to nag at some.
Ah,
Hampendi tukiwa peaceful, right?
Si hivyo lakini
Hiyo peace pia inawameka, yani
wapendi amani.
kuna kale tu ka feeling una feelingi.
mnapenda tu ka drama tu kidogo tu.
Yeah.
Tukiwa tu okay pia
Assurance. Kuna ile tu assurance. He needs to assure me that he loves me.
Lazima ushtue kidogo.
Ashalipa dawari.
Hmm?
Ashalipa dawari. Mbona bana wewe sio kwa hii tusimame tu hapa dakika moja tu, usichoke sana.
Miaka 7 si
Hii sema tu niwashe tu kamera niambie kwa kamera. Hadi dawari si nadhani mtu analipa after 20 years.
Eh, hiyo ni kukaa na mtoto wa mtu kama umeiba bana.
20 years mwingine atakuwa ashabook. Mwingine atakuwa ashabook zamani.
Walikuwekea dawari mingi sana mloni.
Nigonga lakini ilikuwa worth it.
Hii kala inakaa lazima uliitana. Niko wapi?
Worth
Ulipika miti.
karibu 200 hivi.
Hapana, wacha usichome,
Oh, tusi ah.
hiyo ni yetu tukiwa wawili.
Lakini alimaliza yote.
Alimaliza actually.
Show me your ways. Okay, what do you think ndio marriage ikae? Ukiambia watu kama uko kwa kamera, nataka tu uambie kwa kamera. For you to be here for 7 years si mchezo. What do you think has been your biggest secret?
Saa mingi ni kujifanya mjinga pia. Hiyo pia inaweza kuwa secret.
You play dumb.
Na kuvumilia. Sio kila kitu unajibu. Ukiulizwa hii si kila kitu unajibu. Zingine you take your time. Na pia maelewano ile kwa nyumba inafaa.
Most of the time nani huletanga shida sana?
Acha ajibu wa kwanza.
Nishapata jibu ati nishapata jibu. Mami, siri ni gani? Advice wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa. Sasa hivi inalemea wa karibu kila mtu.
Haki ni kuvumilia.
Kwani
The secret is there is no perfect person. Unaona? Huyo pia ako na flaws tu zake. I also have my flaws. So ni kuvumilia tu.
hii kuvumilia mmetaja sana. Kwani huwa mnakosana daily?
Unavumilia tu. Ah, ah, wacha nikwambie. Unaona mostly unapatanga after umekaa na mtu for a while, unaona this person is not what he or she is no longer my type. Itabidi umekaa hapo, huyo ndo ulichagua.
Hiyo ndio chaguo lako.
Huyo ndo ulichagua huyo. Na una choice ingine.
Siku moja mzee,
Sasa ikifika sasa hii age yetu yenye tuko na hadi watoto, usipovumilia unapelekea nani mtoto sasa?
that's a very good question. Na ukipata mzee siku moja ametextiwa I love you, akasema I love you too.
Eh. Hiyo nayo
Mwambie tu mapema ndio utavumilia.
Hautavumilia tena.
hapo kakuvumilia hiyo.
Tumeimba kuvumiliana, hiyo vumilia.
Kwa nini sasa waambiwe I love you, useme you love that person back?
Huwezi vumilia hiyo.
Labda Mr. Reply.
Alafu unajua pia mwanaume hata kama uko na kuku saa zingine anatamani kamboga kidogo.
Eh, wacha nikuwe mboga.
Kasosa.
Kasosa tu.
Lakini huyu jamaa anachoma.
Labda tu sikupenda.
Wacha tu nikuwe hiyo sosa.
In mimi na assuming the worst.
Mm.
Cause hii journey ni I believe bado mtakaa in the next 50 plus years, which is a man up.
Yeah. Mm.
Kidogo tu kuna siku unajua vitu si hutumia kama wanaume, unaweza pata kidogo ameonja kamvinyo ikamconfuse. Hizi ni dikit hata David, wale watu wise kwa Bible iliwa confuse.
Waliteleza.
Waliteleza, kuna kuteleza.
Lakini uzuri huyu wangu hata atumii hiyo mvinyo. Unaona?
Kwanza hao ndio wabaya. Hawa mvinyo you can't trust them fully. Si ni ukweli lakini. Hujaitumia?
Ah.
Mimi si trustingi mtatumii mvinyo. Ai.
Ako honest. Ushaangalia simu yake ama tumuangalilie hapa tawatumii pombe ndio wabaya. Sasa hiyo ukipatikana una cheat unaekelea nini?
Ninaangalianga. Hata hawezi patikana, hawezi cheat.
Ni kusurprise sahi. Ah, ni kusurprise.
Hawezi cheat. Surprise me.
Bet. Tukipata na cheat na kuli watermelon.
Sawa sawa sawa, hii melon na nitakupea tena.
Alete simu.
Yaani una
Ni simu tena.
Si ndio tutata, si umesema hizi cheat
kwa simu unaangalia.
Oh.
messages.
Yaani unauza wapi yangu na melon.
Si unaona? Unaona? Tukipata na cheat unanipatia melon.
Sawa, hii melon nitakupatia.
Na mimi utakuwa umeniacha hivyo hata bila hiyo fruits. Ah, hii zuru.
Lakini usimwache ukipata na cheat. Maybe aliteleza tu. Sawa. Unaona vile amekuzalia mtoto cute.
Mm. Hii naye,
First born ni msichana ama mvulana?
alinifanyia justice mvulana.
Ni msichana, ni ngoja ngoja. Mimi niko patient. But hata unaweza ngoja ngoja.
Huyu kitambo ngoja.
Oh.
Nikikuja hapo 2025 2045 nilipe dowry, si ni sawa tu.
Sitakuwa umezeeka.
Unataka kuwa sponsor.
Hakuna bado.
Unataka kuwa mbabas.
Mpaka.
Hiyo bado. Si bora tu mbabas ni mbabas.
Sawa.
Eh?
Tusimame na hapa ndio watu wakipita ni kuchambulia hii simu.
Kweli.
Ndio wakuone hivi kwa tuende na hii side. Ah, cameraman ameniambia tusimame na hapa. Pali nikikula hiyo melon ikuume. Tusema haizi fanya nini tena?
Haizi cheat.
Love that.
Ama babe una cheat. Una cheat.
Men will embarrass. Haya.
Eh.
Hizi chitu, acha mambo ionekane hapo.
Ni cheat. Eh.
Nikianza kusema siwezi itakuwa kujitetea.
Mambo ni vula. Lazima niweke timu yangu fulani hapa. Then launch. Then ngoje. Mkubwa kama una cheat sema mapema.
Labda kama wengine ndio wanataka the chips, ma message labda, lakini hakuna. Si
Si kama kuna mtu kama kuna mtu pia anamtaka si ananiambia.
Ajitete mapema. Ndio.
labda sijaona hiyo text.
Utakubali. Unaweza kubali kushare.
Hapana. Wanasemanga sharing is caring, lakini as for me kuna vitu actually I can't.
So wale wasichana wengine mnataka kina nani waoshwe na mnajua mpo.
Hey.
Unadhani Mungu ni mjinga kuwaumba wengi?
Kila mtu na ribu yake. Huyu wangu nishakuwa na ribu. Nani anataka
Mkubwa wale wata imagine pia ni daughters of someone. Na their parents pia wanataka waolewe.
Na ratio iko juu. Ratio iko juu pia.
Ongeza tu mmoja.
ai kwa nani? Sasa anaongeza wapi?
Lazima ikuwe cocktail.
Already tushajaa kwa nyumba.
Bro, utafanya wakose kunipikia leo.
Ukichukua mmoja kwa mlima, mwingine unachukua kwa mabonde.
Ehe, na balance.
Eh.
Sasa unakuja huko kwetu huko unaona huko kwetu Western
Na una support.
Nimenyamaza, nimenyamaza.
sasa nakutafutia yule black beauty sasa.
Najua nitachoma nyumbani.
Atakubali, wanasaidia. Ndio hata hizi stress zako ushare na msichana mwingine inakuwa rahisi.
Hapana. Hapana we. Haiwezi make.
Nitafute honi, nisikie msichana gani nimemwandikia honi. Na hii haiko. Sasa nitafute pitu. Hii haiko. Nipate words. Tafute smash.
Tafuta love.
Sawa.
Love.
Eh, nione umeambia nani I love.
Love ni za mwisho, tunataka hizi hot kama squat.
Mm.
Eh?
Eh.
Msichana mwingine haiko. Yaani nataka ile yenye inauma. Ni hata nikikula hiyo watermelon wewe unalia, mimi nakula. Vuta smash. FUCK.
Aha.
Jamaa, haiwezi kuwa ati hauna simu nyingine bro.
Si nimekuambia?
Unaangaliangi simu.
Eh.
Angalia ukitafuta na utapata hiyo kitu unatafuta.
Kwani yeye anashindaga nayo.
Lakini si eti naangalianga eti ile kuchambua.
Sasa tuangalie love.
Ile tu.
Tukisema love hapa,
Mm.
wife of course ni wewe, I must not question. Si wife ni wewe.
Umpata love?
Mm.
Kaya hadi church. Uko serious kwa hizi group za church? Amisingi church.
Hapana.
When I grow up, I'd like to be like you. Hey, hey.
Welcome, brother. Welcome.
Di mother-in-law kuna namba.
Sasa ndio, sasa si we are married.
Ama si mother-in-law, hebu tuangalie DP. Oh, ni mother-in-law. Sasa kuwa ni mtu amesema mother-in-law.
Eh. Ni yeye.
Unajua wanaume wengine ni wajanja sana. Ni yeye.
Mm.
Ndio mnafanana.
Tunafanana.
Jini katujachelewa sana. No?
Ah, ah, bado ni masaa.
Hivi vile anasema kuchelewa shajua naenda kumpata hapa.
I think sina nini 10 minutes. I hope hauta take much of our time.
10 minutes tu.
Naenda clinic.
Hii watermelon inafanya nitie bidii.
Mm.
Tu nijivumilie nitie bidii.
Itabidi tukimaliza chukue nduthi tu.
Tachukua diet.
Unajua siamini na hii aje.
Usikate tamaa. Bana.
Ona, ana simu ingine bwana. Ai.
Hapana, ni hiyo tu.
Na hiyo uchumi simu mbili tatu tu.
Inaniuma sana unajua mimi huu betting na watu nikipata shida kwa simu hivyo ndo napata breakfast sawa na nimekosa breakfast.
Lakini bado labda kuna wengine utakosa tu ka fruit.
Hata hatukukuwa tumesema the other side of the bed.
Nakupatia lakini
Eh,
Unafaa uniambie sasa juu nimekuprove wrong.
ah, kumbe ni wewe.
hawatukusema hiyo. Huwezi
Kumbe ni wewe.
Ah, ah, si
niwekea.
Wewe sasa ndio uliangusha.
hivyo, si ulisema tuliongelelea melon yangu.
Nakupatia simu lakini sija.
Umeridhika?
Ni sawa tu. Na lazima niangalie ya madam pia.
As clean as cotton.
Ai. Okay.
What you do this side, you do the other side.
Mm.
Si ilikuwa ni yeye tuna prove ama?
Sasa mi na bet na hii true.
Ah.
Sasa wewe una melon wewe.
Melon ni yetu wote, bado tu tutakula kama uta.
Oh, bado nitakula tu either way.
Eh, lete nibebe ndio ikae.
Unaona? Unaona nikiacha simu yako, mzee atasema tulipanga na wewe kumpata.
Mm.
Eh, obvious, ilikuwa hata niseme hivi.
Atasema tunajuana, tulipanga na wewe.
Mm.
Mbona una smile?
Weka papa.
Mm.
Kama kuna kitu ulisahau kudelete. Hebu angalia angalia.
Hapana. Mm.
Kuna kitu ulisahau kudelete?
Mhm.
Kubwa ukipata unalimiwa shamba unaweza fanya. Utauza plot hapo utafanya.
Mhm.
Mbona unakaa guilty?
Mimi hapana.
Ama hizi ndo time unatamani nini pasuke.
I'm not guilty until proven guilty.
Breathe in. Out. Sija mimi michwani inakwanga noma.
Lakini ni kazuri kakai kuwa na hiyo mambo.
Namuona ananiangalia ni kama oh God, so why did you bring this guy today? Don't worry. I need a sent by God here to help these families. Deep down. Sikuoni vizuri.
Mimi?
Acha ningoje. Do you want to confess anything before niangalie simu?
Mm,
Confess. He will forgive, he's a good man.
hakuna.
Amen.
Hakuna.
Confess.
Hakuna.
For sure.
Sasa tuangalie.
Eh, kwani unitrust?
Bora asikule meloni yetu, hiyo tu ndio muhimu.
Eh.
Asiwin.
Gatwene mzee umedelete tu four messages. Messages zote zenye umedelete.
Sija delete yoyote.
Labda ni ya kulipa maji mengine.
Unajua kitu umedelete?
Sija delete.
Acha nikuulize kwa unajua message kama hii. Yeah. 27th May ilikuwa last month, si ndio?
Eh, maybe basi.
Utakuja na condoms, hiyo mchezo ya dry fresh taki.
Na vile nimeanza ovulation. Akimimba saizi. Unajua message kama hiyo? Siko kwa bibi yake. Hadi sawa, sina pesa, si utanitumia please. Kuna vile avieta ilimeza do zangu. Hey. Jameni. Huyu kijana gani anacheza ya bibi?
Unasoma simu ya ama yako?
Yeah. Jamaa hana hata pesa ya CD yake.
Ni yako ama
Ati nimekuwekea 500 at your thanks. Zack, you attempted to call nini? Delete you.
Zack? Si hizi ni namba ya ndugu yangu.
You bro.
Si ni Zack.
Ya hata hana pesa ya condoms bwana huyu ni ya.
Hey.
Katu uone. Chezea dry fry utaki. Tena. Mmepiga dry dry hadi mkachoka naye.
Hiyo maybe ni mistake.
Shika huyu. Shika huyu. Mistake ya condom.
Hebu nisaidie simu yangu.
Hata natetemeka mkono. Shika mkono.
Nipatie simu yangu tu.
Baby.
Mm. Hebu babe, ngoja.
Wacha kwanza. Hata nikaa naona nikaa sioni.
Yaani bro wako mkubwa.
Kwa mkubwa tumemwacha nyumbani. Yaani kuna siku mmekuwa mkienda tu roho yani.
Ah ah. Sivyo vile unafikiria.
Umezipata wapi hizi message bro? Ah ah.
Alizi delete.
Hizo ni deleted. Ai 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 mami, sasa hizi ni mambo gani kweli?
Sivyo vile unafikiria.
Sasa si hivyo vile nafikiria ndio hii amesoma.
Kama si zako.
Sijajua hata furaha yetu inaishia hapa leo. Ai, ai. Mami, hizi ni nini kweli? Miaka 7 yote na tumejidanganya hapa kujichocha mbele ya watu mpaka congratulations. Kweli. Bro, hebu fungua tena.
Kwani amelog.
Hey, Ah, umempea simu tena, zingine labda hujaona.
Ah ah. Hakuna ingine.
Amelog.
Madam. Ai. Bro, hizi ni mambo gani kweli bro?
Sasa unaona unakuja kuniharibia.
Ni bro wako mkubwa ama mdogo?
Ni ndugu yangu mdogo, hata ni mimi namlipia. Ni ndugu yangu. Sasa kwetu tuko tu watatu. Huyo mwingine ako meoleka, huyu ndio ako Laikipia saa hii. Yeye hukuja nyumbani saa ile amefunga shule. Sasa nakuamini na familia yangu, alafu unafanya. Na si hiyo ndio wakati nilikuwa nimeenda msiba. Fungua tu tafadhali.
Ah, ona.
Fungua tu. Tusilete drama kwa barabara. Fungua tu simu. Fungua tu.
Si tuende tuongee kwa nyumba basi.
Ah, kwa nyumba ya nani tena unarudi? Na hii mambo umefanya hii.
Twende, unajua babe, actually we can talk about this. Sasa mbona tuna nini? Sasa tunatoa vitu za ndoa nje surely.
Bro, unaweza imagine miaka 7 yote, miaka 7 yote bro. Miaka 7 yote.
Babe, si ona.
Hai.
Ona, hebu tuende home.
Huyu mtoto ni karibu 5 months, 6 months. Mimi nitajua kweli ni wangu kama hii mambo inafanyika hivi.
Sasa hizo ni gani? Si hata unajua mtoto ni wako.
Kujua nilikuwa najua hivyo, lakini paka wa leo mambo ya condoms imekuwa mzito. Ndio mnasikiaga watu wamejirusha kwa kisima kwa haya.
Babe, tuende home.
Home wapi?
Hebu tuende home.
Haya, chukua melon zako. Haya.
Sasa hizi ni gani bro? Sasa hizi ni gani? Mbona unakuja?
Haya.
Sina message.
Madam.
Ni message nani amekwambia kuja kutusanitize?
Umesoma tu kitu nimeandika. Sini umekubali.
Sister brother. Toka hapa wewe unasema baba ikamie. Sasa wewe
Haya.
ona sema mchana huyu amekuja kukuharibia ndoa. Hebu tuende home.
Unajua ni kuheshimu tu naheshimu, sijui ningefanya nini hapa la.
Wachana na huyu babe, tuende home.
Home wapi?
Ona babe, ah ah.
Peleka mtoto wako clinic.
Mtoto si ni wetu. Sasa unasema nipeleke mtoto clinic, mtoto wangu napeleka.
Wetu na nani? Wetu na umekuwa ukifanya machafu hivi. Si ndio hii ndugu yangu amesoma hapa.
Babe, ni shetani si hivi.
Shetani.
Aki, I didn't want to.
Si mimi nimeishi na dada yako mdogo. Ni mrembo kabisa, kama ingekuwa shetani angeniingilia mimi wa kwanza. Kama ingekuwa shetani kabisa anafanya kazi, angeniingilia mimi wa kwanza. Hii ni gani unafanya?
Babe.
Dada yako amewahi kuambia chochote kuhusu mimi na yeye?
Mm-mm.
Hata tumekaa naye karibu wiki 2. Wewe wiki moja tu umefanya hii maneno mpaka ya kondo. Bro,
Babe, babe, ona.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Babe, huwezi, babe,
Umepata namba ya
ona, ona babe.
tafadhali tusilete drama kwa barabara.
Babe, huwezi fanya hivyo mbele ya watu kusema tu kweli.
Tusilete drama mbele ya watu tafadhali.
Sasa utaambia nini mama?
Mam, mwelezee uliitisha kondom ndugu yangu akuje nayo mpaka ukamtumia 500.
Yeah, babe, ona.
Madam, kweli na vile nimeng'ang'ana town yote kwenda kwa TSC sijui kutafutia angalau kuwe na kazi pia, kumbe ni ya kutumanisha kondom.
Babe, I'm sorry. Let's talk about this.
Hata kama ni sorry, sijui itaeleweka aje.
Ona, I'm sorry.
Aki sina habari.
Huwezi niaibisha mbele ya watu.
Ai, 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 ai. Tushaharibu. Yani tushaharibu.
Ona, hebu tuende home.
Ai.
Hebu babe, babe,
Bro, kama ni kuchukua wewe chukua.
babe, hapana.
Mimi ya mambo
Ona babe, huwezi niachanisha hivyo na mtoto. Sisi tulikuwa tunaenda clinic.
peleka mtoto clinic, peleka mtoto clinic. Utapigia baba yake, mwambie akutumanishia pikipiki.
Babake si ni wewe, sasa unasema eti nipigie mtoto wapi?
Ndugu yangu, mimi nimeshukuru kwa ile yote umenionyesha leo.
Ah, ah. Ah, babe, ona.
Tafadhali tu.
Babe, usifanye hivyo.
Tafadhali. Unajua sitaki drama.
Mbele ya watu babe, twende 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 kwanza nini?
Ndio maana sauti yangu iko chini. Sasa nitakaaje na wewe hiyo clinic?
So, sasa hizi ni gani bro, kusema tu kweli?
Nitakuangalia angalia aje kwa hiyo clinic nikikaa na wewe?
Hakuna kitu. Okay, it's not what you think actually.
Si ndio hii? Madam, si ndio hii simu yako, si wrong number imeingia. Tena ukireply umetuma 500 ya tena wrong number hiyo.
Ah, ah, ona, ona. Ah, ah. Hebu tuende clinic.
Hata sijui najieleza nini.
Alafu after clinic we can talk about this.
Bro, kama naona mpeleka clinic wewe ndio umeanzisha hii maneno, endeni na yeye.
Babe, babe, ah, ah.
Sitaki maneno.
Babe.
Mami,
Sasa hizi ni gani unafanya wewe?
siwe mwenyewe ulijua una chief. Sasa mbona unaamini? Kwani ndugu yako?
Ulikuwa wewe umetokea wapi? Umetumwa na nani?
Endeni tu clinic.
Shida.
Chukua hata bike uende nayo. Yote bike. Hao watu na hii baridi mapele basi shift hapa vibaya sana. Nifinyie hiyo kitu na.